Siku hizi kumekuwa harusi henda kufanywa makanisani, harusi za Waislamu. Tuko harusi Waislamu hukodisha kanisa kufanya harusi, na mimi mmeyaona mimi mwenyewe Tononoka hapa, si kuna makanisa mawili kulia na kushoto. Mmeona wanawake wetu wa Kiswahili, manake siwi kama Wakristo huvaa mabuibui usiku, hawavai mtana. Nimeona mimi mwenyewe hiyo mada, lakini tu leo kuna mtu akanikumbusha, nilikuwa siku zote nayo nataka nizungumze. Je, yafaa watu kwenda kufanya harusi kanisani? Bila shaka hiyo harusi itakuwa ya kikanisa kanisa nayo, maana ingekuwa si ya kikanisa kanisa, hata kama ya Kiislamu. Jawabu ni hili, jawabu ni hili: kanisa halina ubaya likiwa ni lao, lakini sisi hatuwafai kuwapromoti katika kanisa kwa sababu mambo wayafanyao hayakubaliki katika Uislamu. Sijui mmenifahamu hapa. Kanisa si baya wakiwa ni lao, walitumia wao wenyewe, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka yaheshimiwe makanisa. Hayafai kutukanwa, hayafai kuvundiwa heshima, hayafai kudharauliwa na Waislamu, lakini tuwatie wao wenyewe. Lakini na sisi hatufai kuwapromoti kwa sababu mambo ya wanaoyafanya kanisani hayakubaliki ndani ya Uislamu. Wewe ukienda usema harusi ametupa bure, msikiti siku hizi upewi bure. Ukitoka utaambiwa utakananga shilingi 500 za mafeni. Kwa hiyo jamanini, tumefika hadi hatutaki kuangalia sisi, muhimu tunataka kuteza harusi tu na isitezwe maisha. Na twenda kulipa sisi wanaume, sijui twangojea tuna dini gani? Yaani wewe la muhimu katika harusi nini mpaka ende katezwe makanisani? Sasa mbali hatuyazungumza hata huko maholini yafaa au haifai, manake qaulan wahida, harusi za sasa zote munkari mtupu, za wanaume na za wanawake. Asokuwa na hili analipi? Tulikuwa tukifanya maharusi misikitini vizuri, watu wamekutuletea uzungu uzungu, pumbavu pumbavu, kwamba maharusi haifanyiki mpaka wapi? Maholini. Yalla twendeni, senti zenda tenge, senti zapotea. Haya, tumekwenda maholini, hayatutosha za mpaka na makanisa tuyakodisha sisi. Nasalullaha salamata wal afia. Kwa hiyo haifai kulipromote kanisa, kama haifai kulitukana na haifai kulipromote, kwa sababu yafanyikao yatafautiana na dini yetu. Basi hilo. Lakini maadamu wanaofanya wao wenyewe hatufai kuwaingilia. Sisi twawaheshimu katika mambo yao, twawaheshimu nyumba zao kama wao wanavyoziheshimu. Lakum dinukum waliya din. Lakini hatufai yoyote atakaye kwenda kufanya harusi kanisani atarajie ile harusi ya kikanisa kanisa, shauri yake. Akiyakuzaa jana za kikanisa asilalamike. Naam.